Nikukaribishe kwenye madhabahu haya ya Niko Shining Star Heavenly Embassy. Mungu amenipa neema na leo nataka nikushauri mama na baba kwenye familia, kwenye ndoa, ili ujue wajibu wako. Na hii haiwahusu wachumba, na wengi ni wachumba lakini wanatimiza mambo ya kwenye ndoa, kwenye uchumba, na hapo ndipo watu wamekosea na wengi wamefrustrated, yani wamekuwa frustrated, wanapitia magumu na vikwazo. Lakini haya ni direct kabisa kwa wanandoa. Ukisoma kile kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 22 mpaka 33, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wenu. Anaendelea kusema, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Katika kila jambo. Hajachagua kwamba jambo fulani utii, jambo fulani usitii. Katika kila jambo. Sasa hapa kuna vitu lazima uvielewe. Kuna watu ambao nataka niwashauri, ambao nahisi ni Roho Mtakatifu anaongea nao. Unaweza ukute umeolewa na mtu ambaye labda ni Muislamu, wewe ni Mkristo, au ni mwanamke labda umeolewa na mwanaume ambaye hana imani sana. Sasa unatumia force kwenda kukesha kanisani, kwenda kulala kanisani au kushinda kanisani, na amesha kukataza kile kitu. Kile kitu unakuta kinaleta ugomvi, migogoro hadi ndoa kuvunjika. Sasa wewe unaweza kuwa unatetea, unasema oh, mimi nasimamia misingi ya Mungu, mimi namtetea Mungu, natetea. Lakini kihalisia haujatumia busara, haujatumia hekima, haujatumia maamuzi sahihi. Kwa sababu kumwabudu Mungu, hatumwabudu Mungu kanisani tu. Hicho kitu lazima ukijue. Wengi ndo wanapochanganyikiwa. Sasa tuende kwenye mfano wa Yesu, anasemaje juu ya mama Msamaria? Kusoma kitabu cha Yohana 4 mstari wa 20 mpaka 24, mama Msamaria akamuuliza Yesu Kristo kwamba zamani wanasema kwamba sehemu ya kuabudia ni kwenye mlima huu au kule Yerusalemu, lakini Yesu akamwambia kwamba mama, niamini, majira yanakuja na sasa yapo mpaka sasa hivi, wanaomwabudu Mungu wanamwabudu Mungu katika roho na kweli, na hao ndio wanaoabudu ibada ya halisia. Ina maana wale wanaoabudu Mungu katika roho na kweli, ndo akasema hatutoenda tena Yerusalemu wala hatutoenda katika mlima ule, bali watamwabudu Mungu pale pale ulipo, hata nyumbani. Mwabudu Mungu katika Roho Mtakatifu na katika neno. Soma neno, omba, msihi Roho Mtakatifu akuongoze. Sadaka yako ipeleke kwa watoto yatima, au unaweza kuja kuipeleka kanisani kama Roho Mtakatifu amekuongoza. Haya ni mambo ambayo yatakutoa kwenye vifungo na utumwa na muda mwingine kuvunja ndoa bila maarifa yoyote. Lakini pia utamsihi Roho Mtakatifu hapo. Ukishatii hivyo, ina maana utaweza kumsihi Roho Mtakatifu, anaweza kumbadilisha mume wako. Kumbuka maandiko yanasema, Hosea 4:6, maandiko yanasema watu wangu wameangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo unaweza ukute unakosa maarifa, unavunja ndoa yako, unahisi unamtafuta Mungu. Na muda mwingine lile kanisa unalolikimbilia, unakuta lile kanisa wanaabudu mashetani. Unakuta kiongozi wake ni mzinzi, mtumishi wake ni mzinzi, hata hakuna nguvu ya Roho Mtakatifu, lakini unapambana, upo tayari kuvunja ndoa au kutomtii mume wako au kutotii ndani ya familia eti kwa sababu unamtafuta Mungu. Haya ni mambo ambayo yako kinyume, kwa sababu kama ungejua wewe umeokoka, usingeenda kuolewa na mtu ambaye hajaokoka. Sasa umeshaokoka, yeye hajaokoka, basi unaweza kufata kanuni ya kumwabudu Mungu pale pale ulipo na unakuwa serious naye na Mungu anajibu. Kumbuka watu tunakimbilia Mungu kumtafuta kwenye makanisa, lakini Mungu tunamwacha pale pale. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 17 mstari wa 20 hadi 21, Mafarisayo wakamuuliza Yesu, hivi ufalme wa Mungu utakuja lini? Yesu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza chunguza, maana ufalme wa Mungu uko ndani yenu, uko. Ukisoma kitabu cha Yohana wa kwanza, Yohana 1 sura ya 4 mstari wa 4, anakwambiaje kwamba Aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye duniani. Ina maana Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Unamfuata kanisani, unamwacha ndani yako. Hata ukienda unaenda naye. Kwa hiyo wewe unaweza kumsihi akakufundisha na akakuelekeza. Ndio maana Roho Mtakatifu pia akatuonya akatuambiaje, tunapambana sana kujifunza kwa watu wa nje, lakini yeye Mungu mafuta aliyotupaka ambaye ni Roho Mtakatifu yuko ndani yetu, wala hakuna haja ya mtu yeyote kutufundisha. Kama yeye Roho Mtakatifu au mafuta yanavyotufundisha, anasema tukae ndani yake ili atakapodhihirishwa Yesu Kristo tusiweze kuteteleka, kwa sababu Roho Mtakatifu tumepewa kama muhuri. Soma Yohana wa kwanza sura ile ya pili mstari wa 20, 26, 27 na 28. Lakini pia anakuambia usimhuzunishe Roho, maana tumepewa kama muhuri, yuko ndani yetu. Waefeso 3 Waefeso 4 mstari wa 30 mpaka 32. Kwa hiyo kuna vitu kwenye maisha yako unaweza kuvifanya bila ufahamu, na mwisho wa mwisho ujikute unaumia, unaangamia, unapoteza ndoa, unahisi ni shetani, unahisi mume wako hakupendi, lakini kumbe wewe hujajua na hujafahamu, umetembea gizani. Kwa hiyo umevunja ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe. Maandiko yanasema mwanamke mpumbavu huvunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Sasa chunguza, angalia, tafakari. Wewe unamtii mume wako kwa kila jambo, na masuala ya ibada haya ni masuala personal, na Mungu ni personal. Unaweza kukaa sehemu yoyote, mahali popote, ukamwabudu Mungu na Mungu akaonekana kupita kawaida. Na Mungu ili atengeneze uhusiano na wewe mkubwa, tengeneza kumtafuta wewe mwenyewe kwenye chumba chako cha ndani. Ndio maana Yesu akasema ukitaka kusali jifungie wewe ndani, alafu usimame mbele ya Baba yako mtakatifu, na Baba yako aliye sirini atakujazi. Sasa wengi tunataka tumtafute Mungu kwenye watu, na wakati Mungu huwa anataka atutenge ili tupate muda wa kumwabudu Mungu katika roho na katika kweli. Mimi nataka nikwambie, usiogope, usichanganyikiwe, wala usiwe na wasiwasi. Unaweza kumwabudu Mungu sehemu yoyote, mahali popote, sehemu yoyote, na Mungu akaonekana na ukafanya mambo makubwa. Kumbuka watu kwenye Biblia wakina Elia walikuwa na makanisa. Chunguza manabii wengi kwenye Biblia na watumishi wengi ambao unawajua wa Agano la Kale walikuwa na Biblia, walikuwa na kanisa? Hapana. Ibrahimu alikuwa na sehemu yake tu ya kwenda kutolea sadaka, alafu alikuwa anaishi maisha yake nyumbani. Kumbuka wana wa Israeli walikuwa wanaweza kukusanyika sehemu moja tu, muda mwingine hata mara moja kwa mwaka wanaenda Yerusalemu kutoa na sadaka pia. Lakini sasa hivi sadaka unaweza kuwa nyumbani ukatuma kwa njia ya simu, au unaweza kuwa na sadaka ukapeleka kwa watoto yatima. Unaweza kuwa, yani, kwa hiyo kuna urahisi umetengenezwa. Ndio maana Roho Mtakatifu akatuonya kwamba tujiadhari na manabii wa uongo, tujiadhari na nyakati za mwisho, tujiadhari kwa sababu mwisho wa mwisho akasema hivi, ukisoma kile kitabu cha Mathayo 24, ukisoma sura nzima, anakuambiaje? Mwisho wa mwisho mtu atakayekuwa shambani asitoke, atakayekuwa sehemu asiende kutafuta, na hata usiende makanisani, kwa sababu kipindi hicho manabii na sasa wapo wengi leo wanakimbilia, wanatoka mikoani wanaenda kwenye madhabahu, kumbe wameenda kwenye madhabahu za shetani, wameenda kwenye madhabahu ambazo hazijaongozwa na Roho Mtakatifu, na wakati Roho Mtakatifu yuko ndani yao na hata Roho Mtakatifu hajawaongoza kuelekea kule, wameenda kimwili. Wanadamu wengi leo wanateseka kwa sababu wanaenda kimwili kuliko kiroho. Na wewe tafakari, unaongozwa na Roho Mtakatifu au unatembea tu? Usije ukavunja ndoa yako kwa sababu unang'ang'ana kutomtii mume wako eti kwa sababu naenda kanisani. Soma neno, omba pale, na Roho Mtakatifu atakufunulia, atakuongoza, atakujaza. Wengi leo ambao wanamjua Roho Mtakatifu huwa anawatenga hata na makanisa, anawatenga na marafiki, anawatenga na ndugu. Wewe unakimbilia kwenye watu na wakati Roho Mtakatifu anataka akutenge. Ukiendelea kusoma hicho kitabu cha Waefeso 5, tunaendelea kusoma ule mstari wa 27, anakuambia 25, anakuambia enyi waume wapendeni wake zenu. Sasa wewe mwanaume mpende mke wako kama Kristo navyo alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Usije ukaacha kumpenda mke wako, ili makusudi litakaswe na kusafishwa kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawa. Vivyo hivyo imewapasa wanaume nao wawapende wake zao kama miili yao wenyewe. Sasa wapo wanaume wa sasa hivi ni watu wa ajabu sana. Unashangaa Wewe unahitaji kula kitu kizuri, unaenda hotelini, unakula, unanunulia maraya, lakini mke wako wao wanakula maharage tu, wao watoto wanaugua unyafuzi. Wewe unajipendelea, wewe unajithamini, unavaa vizuri, unaendesha vizuri, yani kila kitu unafanya vizuri. Lakini maandiko yanasema nyie sio miili miwili, ni mwili mmoja. Sasa kama ni mwili mmoja, usipo uthamini mwili ule mwingine wa kwako ambaye ni mke wako, ina maana unajiumiza mwenyewe. Kwa nini? Mke ametoka kwenye ubavu wa mume, ina maana alikuwa ni mmoja Adam. Adam ana ndani yake mme, ana ndani yake mke na mme. Ndio maana mke alitolewa akawekwa pembeni, lakini yuko ndani yako. Ndio maana mke anatii, ananyenyekea na ana hali ya kumilikiwa na mwanaume. Ndio maana pia anaendelea kusema ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote pale. Kwa ukijua ufunuo huu, hautoteseka na hautoanza kumchukia, kumtukana, kumdhalilisha mke wako, kwa sababu mke wako ni mwili wako mwenyewe. Kama umemwoa, jua yule mke ametokana na ubavu wako mwenyewe. Yaani wewe ulikuwa ni Adam, ndani ya Adam alikuwepo mume na mke. Kwa hiyo mke akachomolewa ubavu akawekwa pembeni ili mje kuungana kimwili ili mzae matunda. Sasa unapoona unamtesa, unajitesa mwenyewe, unatesa ubavu wako mwenyewe. Ndio maana nawachukia sana wanaume wanaowapiga wake zao, nawachukia sana wanaume wanaowatukana na kuwadhalilisha wake zao mbele za watu, mbele ya wafanyakazi, mbele ya, yani hawawajali. Hayo ni mambo ya kishetani, na ndio maana shetani anaweza kutawala kwa sababu hakuna upendo. Ndio maana wengi leo wapo kwenye mahusiano ya ndoa, lakini wanalala vitanda tofauti, hawaelewani, hawaongei, wanarogana kwa sababu hakuna Mungu. Mweke Mungu kwenye maisha yenu ya ndoa, pendana na Mungu atawasaidia. Lakini mstari wa 29 anasema, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake mwenyewe popote pale, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa. Kwa hiyo mme, mtunze na mlishe mke wako, mtengeneze awe kile unachokitaka. Lakini pia maandiko yanasema kwa kuwa tu viungo vya mwili wake, tu viungo vya mwili wake, kama sisi tulivyo viungo vya mwili wa Kristo, pia na mke ni kiungo cha mume wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nasema habari ya Kristo na kanisa. Lakini kila mtu na ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikosi kumstahi mmewe na kumtii mmewe. Hiyo ni siri ielewe, na ni fundisho unalotakiwa kujifunza litakaloweza kukusaidia ili ndoa yako izidi kuwa ya amani. Sasa mafundisho yatakayofuata nitakufundisha juu ya mtoto aleleweje na afanye nini na umfanyie nini mzazi ili akue katika misingi. Mtumwa unapomwajiri mtu uzingatie nini. Haya ni mafundisho ambayo yatafuata ili uzidi kuelewa neno la Mungu linakueleza nini, ili uzidi kushinda na kumpendeza Mungu. Kumbuka Mungu anatuonya kwamba neno lake tulifanye ni taa ya miguu yetu, lakini tulifanye pia ni nuru kwenye maisha yetu. Soma kile kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 105. Nawapenda. In Jesus name, shalom.